Na mmoja kati ya wachezaji ambao wako na bashasha kwelikweli na tabasamu zito ni Aubin Kramo, huyo akiwa anapita na wachezaji wenzake kutoka visiwani Zanzibar, na tumejaribu kuzungumza naye, ametoa maneno machache na akisema ya kwamba atawafurahisha wanasimba kwenye mechi za ligi kuu, lakini pia hata tumtegemee kufanya makubwa kimataifa msimu ujao. Roja, umesikia kile ambacho Aubin Kramo amekizungumza bandarini wakiwa wanatoka Zanzibar. Anasema ya kwamba atawafurahisha wanasimba kwenye mechi za ligi, lakini hata kimataifa msimu ujao. Bwana Kramo, kauli hii unadhani kuna nini? Ana hali ya kuwatumikia Simba Sports Club?
Kwanza nimefurahi hata mwenyewe kumuona leo bandarini kushuka pale na mwenyewe kaonyesha tabasamu kwa mashabiki wa Simba. Nimeona mashabiki wa Simba wengi wamemshangilia, wametia mayowe mengi sana. Ni mtu ambaye watu wanampenda, ni mtu ambaye mwenye uwezo. Na maneno yake ambaye alozungumza leo ni maneno mazuri, ni maneno ambayo yatia imani. Lengo ni yeye baada ya Simba kusajiliwa Simba, lengo haje kutumikia Simba na aweze kuifanyia Simba makubwa. Kazungumza vile, kwa hiyo kaambiwa na Simba msio na shaka. Kwa hiyo yeye atamani angekuwa katika kwenye mashindano ya klabu bingwa, ni bahati mbaya hata za kucheza, lakini kwenye ligi yetu ya Tanzania yale ule utamu wake na ile mambo yake ataonyesha. Na mwakani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kwenye mashindano kama ya klabu bingwa, na imani tutakuwa naye na yeye ataonyesha vitu vyake. Lakini wana Simba wategemee makubwa kwenye ligi yetu ya ndani kwa klabu. Ni mtu ambaye atamani, ni mtu ambaye anataka kufanya kitu kikubwa, ni mtu ambaye amekaa muda mrefu bench. Kwa hiyo kitu kama kinamuumiza. Kwa hiyo kurudi kwake ni mtu ambaye atamani, ni mtu ambaye anataka kufanya kitu kikubwa, ni mtu ambaye amekaa muda mrefu bench. Kwa hiyo kitu kama kinamuumiza. Kwa hiyo kurudi kwake yeye kafurahi, kurudi kwake yeye na uitikio wa mashabiki walivyomuitikia leo na kuweza kumshangilia. Mimi naomba na Simba tutulie. Pata ladha klabu inakuja, furaha ya klabu inakuja, ule utamu wake unakuja, ule ubora wake unakuja. Kwa hiyo wana Simba wengi watakia kitu kizuri, watakia kitu kitamu kupita kwa klabu.
Nadhani Kramo ana hamu kiasi gani kuwafurahisha wanasimba, kwa sababu walimwamini kipindi anatoka ASEC Mimosas, lakini majeraha yakamweka nje. Unadhani anahisi mashabiki wa Simba au Simba inamdai kiasi gani? Na ndio maana anazungumza maneno hayo kwamba nitawafurahisha wana Simba.
Kwanza kamisi yale furaha za Simba, kamisi kwenye dimba la kwetu akaja Mkapa kokote au za mkoani, siku nyingi hajacheza muda mrefu. Kwa hiyo kamaanisha vile kuambiwa na Simba, sasa nimerudi, niko fiti, niko kalkiti, niko vizuri, yale injury majeraha yote tayari tayashapona. Kwa hiyo tegemeeni kitu kizuri kutoka kwangu mimi. Mimi na imani kwa ubora wa klabu na uwezo wa klabu na falsafa za klabu na kila mtu ambaye kila mtu anajua ubora wa klabu. Kwa hiyo wana Simba wategemee makubwa, wana Simba wategemee kitu kikubwa ambacho kinachokuja kupita kwake. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye anatamani, ni mtu ambaye ana uchungu toka Simba imsajili, hamna kitu ambacho Simba alichofanyia. Kwa hiyo anataka kuonyesha Simba ila yenu ambayo ya usajili ambayo mimi nimesajili haijapotea. Kuna jambo kubwa mimi nakuja kulifanya. Na yenyewe pia mtaliona na yenyewe pia mtalifurahia hilo jambo.
Unaona Simba katika wachezaji ambao waliwahi kuwa na performance nzuri, lakini baadaye majeraha yakaweka nje kwa kipindi kirefu. Nazungumzia mchezaji kama Moses Phiri ambaye kwa sasa hivi yupo ndani ya Simba Sports Club, lakini pia Hassan Dilunga baada ya kupona kwenye majeraha, Simba wakakosa nafasi ya kuitumikia Simba na baadaye wakatolewa katika vilabu vingine. Unahisi kwa nini Simba Sports Club bado ina imani kubwa sana na Aubin Kramo? Unahisi kwa nini wana imani kubwa kwamba huyu, hata mashabiki wa Simba ukizungumza nao wanaonyesha kwamba wana imani kubwa sana Kramo anaweza kuifanyia kitu kikubwa Simba, japokuwa hakuwa ndani ya uwanja kwa muda mrefu?
Kwanza mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwa jumla wote wana imani naye. Kwa nini? Ni mchezaji mzuri. Yaani uzuri wa klabu unajulikana. Angalau alikuwa na injury, angalau alikuwa majeruhi. Tumeona watu wengi hata leo pale bandarini nimeona mashabiki wa Simba pembeni wanazungumzia ujio wake. Wanasema kuna kitu fulani kitakuja Simba kikubwa. Na mabadiliko ya Simba kutoka kwenye safu ya ushambuliaji pia yatakuja kuja kubadilika. Ni kweli kama nilivyosema, alikuwa majeraha nani Dilunga, alikuwa majeraha Wengi baadaye wakashindwa kuendelea, lakini kwa Kramo yeye mwenyewe kutokana na yale malizo yake yuko fiti, yote yameondoka. Mimi nakwambia tu wana Simba na wadau wa Simba na wapenzi wa Simba wote kwa ujumla wategemee furaha, wategemee furaha kupitia Kramo, wategemee kitu kizuri kupitia Kramo, wategemee yale ambayo walikuwa wanayaona kule Bunju kwenye mazoezi sasa yanahamia kwenye mechi zetu za ligi. Ile ule ubora wake, ule kukimbia kwake, ule kufunga kwake, wategemee hivyo vitu. Kwa hiyo mimi wana Simba wengi wana imani naye, wana Simba wengi wanamwombea dua, wanamwombea heri ili anapoanza balaa lake lianze kuwa balaa kubwa na balaa la kutosha, ili mafanikio yale ya Simba ambayo yeye anataka kuyafanyia yaonekane na watu waweze kufurahi zaidi.
Watu waweze kufurahi zaidi bana. Ni maneno ya Roger Simba hapa bandarini kama unavyoona, wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kupita na kuingia kwenye basi, unaweza ukajionea hapa. Na kidogo tulikuwa tunamzungumzia mchezaji Aubin Kramo, mchezaji ambaye ametoka kwenye majeraha na sasa hivi tunamuona akiwa yuko fiti, na mmoja wa wachezaji ambaye ametoka Zanzibar kufanya mazoezi na timu. Kwa hiyo anaendelea kuwa fiti na kuwa fiti zaidi, na pengine msimu ujao tutashuhudia Simba ikiwa bora zaidi kutokana na mchezaji huyu ambaye ni nyota kweli kweli. Ukumbuke kwamba aliwahi kuwa MVP wa ligi ya pale Ivory Coast akiwa katika miamba hiyo ya Ivory Coast, ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa na ni mchezaji ambaye ni mkubwa pia vile vile. Roger, tuendelee kushuhudia hapa wachezaji wengine wakiwa wanapita. Enoki Inonga Baka naye akiwa anaingia kwenye basi hapa, huyu hapa Inonga Baka, lakini pia Ayub Lakred, bila kumsahau Fabrice Ngoma. Ayub Lakred akiwa anaingia, lakini Ali Salim naye golikipa namba 2 wa Simba Sports Club, ama kwa sasa hivi wengine wanampa nambari 3. Naye akiwa anaingia katika basi hili la Wekundu wa Msimbazi, lakini wachezaji wa Simba wengine wale wanakuja. Simba Sports Club wachezaji wanabashasha Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, bila kumsahau Freddy Michael, Israel, kocha Suleiman Matola. Hii ni Simba Sports Club, wao wakiwa wametoka katika kambi bora kabisa ambao wameiweka pale visiwani Zanzibar, na wakiwa wana imani kubwa ya kwamba wanaenda kupata matokeo mazuri ambayo watawapeleka Che Malone Fondoh, mwamba kabisa, Luis Jose Miquissone kama unavyomuona hapo, Konde Boy, mmoja kati ya mchezaji hodari kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Babacar Sarr, Wilsomba Onana, mwamba kabisa, chuma kabisa, Jobe. Huyu anaitwa Karabaka, mmoja kati ya mchezaji ambaye ni ingizo jipya ndani ya Simba, lakini pia wengi wana matumaini makubwa kwake. Hiyo ni Simba Sports Club. Hiyo ni Simba Sports Club wakiwa wanatoka visiwani Zanzibar na wana shauku kubwa. Hata ukiangalia nyuso zao zinaonyesha ya kwamba wanaitamani mechi, lakini pia wanaitamani nusu fainali. Chasambi bwana mdogo ambaye Simba imemwamini, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club wamemwamini na wana imani ya kwamba kwa mbele tumuona Baba Esther. Baba Esther Shomari Kapombe akiwa naye anaingia akiwa na bashasha kubwa. Hii ndio Simba Sports Club, wameweka kambi Zanzibar, na kambi hiyo pengine ukiangalia nyuso za wachezaji wa Simba zinajieleza zenyewe ya kwamba kuna kitu ambacho wameondoka nacho Zanzibar, kuna kitu ambacho wamekipata katika kambi ambayo walikwenda kuiweka visiwani Zanzibar, na pengine tushuhudie na tutashuhudia tarehe 29 katika dimba la Benjamin William Mkapa kile ambacho wataenda kukifanya. Wengi wanatamani kuiona Simba Sports Club ikiwa inasonga mbele na kuweza kuandika historia ya kuingia katika hatua ya nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Tena sio kuingia tu, kuingia ukiwa umemtoa klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Naizungumzia National Al Ahly.
Hiyo itakuwa ni historia.